Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kugawana alama moja na KAGERA SUGAR, ambapo tunashuhudia mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 23 kupitia kwa Ladack Chasambi, ambapo Ladack Chasambi aliweza kumalizia mpira ambao ulikuwa umekufa mara baada ya faulo kupigwa na Mohamed Hussein, kisha Ladack Chasambi akaweza kustrike kwa mkwaju mkali na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wakaja vingine, kwa sababu katika dakika ya 85 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Obrey Chirwa aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya KAGERA SUGAR kwa bao safi, bao ambalo kwa upande mwingine liliweza kutokana na kona ambayo iliweza kupigwa na David Charles Luende, na tunashuhudia mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Basi Simba kunako mchezo dhidi ya KAGERA SUGAR ameweza kuambulia alama moja na kuweza kufanya idadi ya michezo ambayo mpaka sasa wamecheza katika ligi kuu ya NBC ni michezo 26. Fahamu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi unaionyesha klabu ya soka ya Yanga ndiyo wako kileleni, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club ni klabu ambayo imecheza michezo 26. Katika mechi zake 26 ambazo Yanga wameweza kucheza, basi fahamu kwa upande mwingine wameweza kushinda michezo 26, wameweza kushinda michezo 22 wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 57 na wao kuruhusu mabao 12 wakiwa na alama 68. Klabu ya soka ya Azam Football Club wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 26, wameshinda mechi 17, wametoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Azam Football Club wamefunga mabao 52 na kuruhusu mabao 19 wakiwa na alama 57. Lakini Simba mara baada ya kupata sare na klabu ya soka ya KAGERA SUGAR wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 26. Basi fahamu Simba Sports Club wameshinda mechi 17, wametoa sare michezo 6 na kupoteza michezo mitatu. Simba wamefunga mabao 51 na kuruhusu mabao 24 wakiwa na alama 57. Kwa hiyo tunaona timu zote kwa sasa zimecheza idadi sawa ya michezo kati ya Yanga, Azam na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona Simba na Yanga wanawania Simba ubingwa sambamba na Azam Football Club, kwa sababu bado bingwa wa ligi kuu ya NBC hajajulikana ni nani. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare ya bao 1-1, kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka maneno mazito kwa mashabiki wa Simba kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba. AHMED ALLY anasemaje kama meneja habari wa Simba? Anasema hivi: tuwe tunajifunza kupokea matokeo yoyote ambayo timu inayapata. Tukumbuke hii ni vita nyingine ya kuwania kucheza Champions League kwa mwaka 2024 2025 dhidi ya Azam. Hakuna mechi ambayo itakuwa nyepesi kwetu kwa sababu kila timu tunayokutana nayo ni lazima ikaze, so tukubali kuwa vijana wamepambana, wametengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya bahati haikuwa yetu, na huu ndio mpira wa miguu. Na kisha akamalizia na kusema hivi: alhamdulillah, tujipange kwa mechi tatu za mwisho tumalize ligi kuu vizuri. Huyu ni AHMED ALLY ambaye kwa upande mwingine bado ana matumaini kwamba Simba wanaweza kumaliza vizuri katika ligi kuu ya NBC. Kumbukwe mechi tatu ambazo Simba wamesalia nazo kwa sasa, mechi inayofuatia wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Wakimaliza dhidi ya Dodoma Jiji, mechi inayofuatia ni dhidi ya Geita Gold, kisha KMC, kisha JKT Tanzania. Kwa hiyo Simba amesalia na mechi 4, si mechi 3 kama ambavyo Ahmed Ally amesema, kwa sababu mpaka sasa Simba wamecheza mechi 26 na ni lazima wacheze mechi 30 za ligi kuu ya NBC. Tuambie katika comment section kwa hiki ambacho Ahmed Ally amekisema. Kwa upande wako, je, unaiona Simba ikimaliza katika nafasi ya pili? Comment katika eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.